Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo ni mengi ndani ya Tanzania kabla ya kurejea ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini pia Simba ikiwa inaelekea kucheza mchezo dhidi ya AS Vita, mchezo ambao utakuwa ni raundi ya 5 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa tayari Simba haijafungwa mchezo wowote mpaka sasa hivi, lakini tayari kuna taarifa za ndani kabisa kwamba klabu ya Simba imeulizia huduma ya kiungo mshambuliaji ndani ya Zamalek. Kuna taarifa kwamba klabu ya Simba imeulizia huduma ya kiungo mshambuliaji wa Zamalek Ferjan Sassi mwenye umri wa miaka 29, raia wa Tunisia. Inasemekana kwamba klabu ya Zamalek wapo kwenye wakati mgumu wa kumbakisha kutokana na hali mbaya ya kiuchumi inayokabili hivi sasa. Ametaka mshahara mkubwa zaidi wa milioni 2 euro kwa mwaka, kutoka milioni 2 ambayo pia aliyokuwa analipwa sasa, ili aweze kuongezewa mkataba ndani ya klabu hiyo ya Zamalek. Hivyo kwa upande wa Zamalek swala hilo limeonekana kuwa ni gumu, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba wao wanataka kumchukua kwa sababu za kibiashara zaidi. Wanategemea kuwa mapato yao yataongezeka kwa asilimia kubwa kutokana kwenye vyanzo vyao, ikiwa ni pamoja na kuongeza vyanzo vingine. Wapo tayari kutoa baadhi ya wachezaji wao wakubwa pamoja na pesa ili waweze kuipata huduma ya mchezaji huyo msimu ujao. Wanachokifanya sasa hivi ni kutaka kukuza brand ya klabu ya Simba iwe na thamani kubwa katika soka la Afrika. Lakini pia kama unavyoambiwa kwamba ili uwe mkubwa basi ni lazima uwe na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Sasa hivi klabu ya Simba imeulizia huduma ya kiungo mshambuliaji Ferjan Sassi. Huenda ukawa haumfahamu kiundani Ferjan Sassi ni mchezaji wa aina gani. Je, ni kweli Simba itaweza kukamilisha dili la kiungo huyo mshambuliaji? Jina lake halisi anaitwa Ferjan Sassi, ni Mtunisia ambaye amezaliwa tarehe 18 Machi 1992, lakini pia amezaliwa huko Ariana, Tunisia. Ndani ya Zamalek anavalia jezi nambari 13. Lakini pia kabla ya Zamalek mwaka 2010 ameichezea klabu ya CS Sfaxien akiichezea michezo 83 huku akifanikiwa kufunga magoli 8. Lakini pia mwaka 2015 2016 alicheza nchini Ufaransa kunako klabu ya Metz akicheza michezo 39 akifanikiwa kufunga goli moja. Baadaye akarudi nyumbani kwao nchini Tunisia na kujiunga klabu ya Esperance de Tunis mwaka 2016 mpaka mwaka 2018 ambayo alichezea jumla ya michezo 39 akifanikiwa kufunga magoli 7. Lakini baadaye akajiunga na klabu ya Uarabuni Al Nassr ambapo pia alichezea michezo 8 huku akufunga goli lolote. Baadaye akavunja mkataba na kujiunga na klabu ya Zamalek ya Misri ambapo mpaka sasa hivi tayari amefanikiwa kucheza michezo 75 akifanikiwa kufunga magoli 13. Kwenye upande wa timu ya taifa ya Tunisia ameanza kucheza mwaka 2013 mpaka sasa hivi tayari amecheza michezo 57 kwa upande wake akifanikiwa kufunga magoli 5. Hivyo ni moja ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa upande wa kiungo huyu, labda uweze ukafahamu pia ameweza kubeba kombe la shirikisho akiwa na klabu ya CS Sfaxien mwaka 2013, lakini pia na ligi la Tunisia mwaka 2013, lakini pia akiwa Zamalek ameweza kubeba kombe la shirikisho mwaka 2018 2019, lakini pia Super Cup ya Misri, lakini pia Super Cup ya Afrika. Ni moja ya wachezaji ambao wana historia nzuri. Hivyo kama klabu ya Simba itaweza kufanikisha dili hili, watakuwa wamepata moja ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kumbuka kwamba klabu ya Simba ilishawahi mtaka Warda, lakini lile dili lilikataliwa hivi, likapigwa mkono, Simba wakashindwa kumsajili. Lakini pia mambo yanakoelekea sasa hivi ni Simba kujiweka kwenye ukubwa wa hali ya juu Kuitaka timu hiyo kuwa yenye ubora kutokana na uwepo wa Mo Dewji. Je, kwa upande wako una maoni gani? Simba wataweza kuinasa saini kiurahisi ya Ferjan Sassi, kiungo huyu hatari kutoka ndani ya Zamalek? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.